Nitakufichulia yale ambayo wewe hujawahi kuyasikia au kuyajua, lakini kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia basi nami nitakupa. The King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizadi, niite Mbwicha Wagi, niite Dr. Kapilima, niite The King of Three Tanzania. Basi karibu dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Unaweza kunipata Facebook kama Dr. Kapilima Maarifa Yangu au Mbwicha Wagi Dawa za Asili. Kule TikTok ukanitafute kama Kapilima Spiritual au Kapilima Production. Lakini kule Instagram napatikana kama Khalidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88. Kule Twitter napatikana kama Kapilima Medicine. Kama hauja subscribe channel yetu basi subscribe hapo, like, comment na kushare YouTube channel yetu ya Kapilima Production au ya Mbwicha Wagi. Na kwa mambo mengine mengi zaidi basi endelea kusikiliza. Hizi hapa ni mbegu za bamia okra seed. Zina kazi nyingi sana na zina maajabu makubwa sana katika ulimwengu wa tiba, lakini nitakufundisha jare machache ambayo mimi ninayoyajua. Je, unajua kwamba ukichukua mbegu za bamia ukaziunguza kidogo, zisiungue, yani zikange kidogo alafu zisage, ule unga ni dawa nzuri sana kwa mambo mengi sana. Hapa nataka nikufundishe njia ya kuweza kutumia mbegu hizi. Kama unataka kununua uwanja au nyumba au sehemu yoyote ile, chukua mbegu 11 za bamia ziloweke katika maji ya Florida. Haya maji yanapatikana hata ukitaka kuagiza online yanapatikana. Lakini kwa wale ambao mnahitaji mnaweza kuyapata kutoka kwangu, maana mimi naagizaga mengi kutoka huko mbali. Ukaloweka mule, ukachukua karatasi nyeupe, ukaandika jina lako na anwani ya sehemu ile unaotaka. Mfano vile ukaandika nataka kununua nyumba Dar es Salaam Masaki, halafu ukachukua zile mbegu ukaweka mule, ukakunjia, ukaweka kwenye pochi yako au mfuko wako, ukawa unatembea nayo. Basi itakufanya kupata msukumo wa kupata kile unachokitaka. Lakini mbegu za bamia ukizisaga vizuri, ukichanganya na baadhi ya dawa zingine za mvuto, basi ni dawa kubwa sana ya mvuto wa biashara, kuvuta mali. Mbegu ya bamia inarainisha mambo magumu kuwa mepesi kama ilivyo yenyewe rahini. Kwa hiyo unaweza kuchanganya katika dawa za mapenzi kwa ajili ya kurainisha mapenzi au moyo wa mtu, lakini kurainisha mioyo ya wateja wakawa wanakuja pale dukani. Bamia ndiyo kazi yake kubwa kabisa inayofanya. Lakini pia hata kuoga wewe mwenyewe, chukua bamia, katakata, alafu fikinya fikinya katika maji, hacha iloane. Maji yanaweza akawa mazuri zaidi ya kisima. Alafu toa zile maganda ya bamia, yale maji nenda tafuta beseni kubwa, kaa kwenye beseni, alafu wewe unajimiminia yale maji, unaoga kwa kunuia. Unaweza ukasoma dua yoyote, lakini unaweza kunuia kwamba navunja mikataba mibaya, ninaondoa kila kizuizi, maisha yangu yakawe mepesi, maisha yangu yakawe yenye kuteleza, kila jambo langu ninalokwenda kulifanya likawe nzuri, basi kila uchawi nakwenda kuharibu. Huyo ndio bamia bwana.